بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya tunaendelea kumzungumzia Nabiiullah Isa alayhi salam. Na kikao kilichopita tulimalizia kuzungumzia kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam na ishara za wazi juu ya ukweli wa utume wake alizompa Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza akiwa mtoto mchanga. Na kama tulivyoeleza kwa insha Allah taala, kikao cha leo tutaanza kuzungumzia المعجزات au الآيات التي أيد الله عز وجل بها عيسى عليه السلام, miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake Isa alayhi salam ili kuthibitisha ukweli wake, sababu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakitumwa kwa jamaa zao, na mara nyingi wakipata upinzani, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa ayat na miujiza ili kuonyesha ukweli wao. Wakati alioishi Isa alayhi salatu wassalam ulikuwa umeenea ilmu ya matibabu, maana watu wamesoma ilmu tib. Kwa hivyo elimu ilikuwepo na watu wakawa wamebobea haswa haswa katika jambo la matibabu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akampa Isa alayhi salatu wassalam miujiza inayolingana na wakati wake. Na miujiza hii Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika sehemu mbalimbali ya kitabu chake, kama suratu Al Imran, kadhalika katika suratu Al-Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Na atamfundisha kuandika, ويعلمه الكتابة, atamfundisha kuandika. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam alikuwa ajua kuandika. Wal hikmata, hikma, والتوراة والإنجيل, na Taurat na Injili. Kwa Isa alikuwa na ilmu na mambo haya. Kisha warasulan ila bani Israili, na ni mtume aliyetumilizwa kwa wana wa Israeli akiwaambia hivi: inni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, hakika mimi nimekujieni na aya, miujiza ya wazi kutoka kwa Mola wenu.
Ni miujiza gani aliyokuja nayo? Asema anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa'anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah, ya kwamba mimi nakuumbieni kwa udongo kwa sura ya ndege, kisha nampuliza na kuwa ndege kwa idhni ya Allah. Wao walikuwa wameendelea sana katika tibu, mambo ya matibabu, lakini hakuna katika matibabu ambaye afikia jambo la kuweza kuhuisha kile ambacho hakina uhai. Sa Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akitengeneza ndege, mnyama wa ndege, kwa mkono wake, kisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akimpuliza yule ndege, Allah amtia roho iwaruka au ndege kama kawaida. Na hilo walikuwa wakiliona na macho yao akilifanya Isa alayhi salatu wassalam. Na hapa yeye mwenyewe akasema fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala hugeuka akawa ndege. Na kuna mengine makubwa pia yafanya, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta biidhnillah, na ninawaponyesha vipofu. Lakini al-akma si kipofu tu kawaida, sababu kuna a'ma, mtu ambaye ni kipofu, na huyu ni yule ambaye pengine alikuwa akiona kisha akapatwa na maradhi akakosa macho akawa kipofu. Ama al-akma ni yule ambaye azaliwa akiwa kipofu, bimaana aweza kuzaliwa yule mtu hana hata macho yake pengine labda meupe, hakuna kitu, na Isa alayhi salatu wassalam akimgusa hivi arejea macho yake kama kawaida biidhnillah. Wa ubri'u al-akma wal abrasa, sema na ninawaponyesha vipofu wa tangu kuzaliwa na wenye maradhi ya ukoma. Na wakoma kuna maradhi ya ngozi yale mfanya weupe hivi, pia alikuwa akimgusa tu yule mtu ambaye ana yale maradhi, ngozi yake yarejea sawa sawa, katika muujiza Allah aliyompa. Wa uhyi al-mauta biidhnillah, na hili la ajabu zaidi, mtu amefariki yuko kaburini, Isa alayhi salatu wassalam ajichimbweni chimbo, amwambia amke, yuamka. Haya yote biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa naweza nataka kugusia kitu. Kuna baadhi ya watu wasema, simuona asoma khurafi hutumia shubha kama ya kuambia. Kwa hiyo ikiwa Isa aliweza kufufua yule ambaye ashafariki kwa idhni ya Allah, kama kile kisa chao, kuna makosa gani ikiwa yule jamaa wa Maulidi alimwambia yule mama amka, wewe ulisema utasilimu kabla ya kufa, alafu akaamka akapiga shahada akarudi, kwani wewe Isa wewe? Yani wewe utakujika daraja moja na Isa alayhi salatu wassalam, sio? Una miujiza wewe. Sasa itakuwa tofauti ya mitume na wasiokuwa mitume kwa wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala muujiza amewapa mitume peke yake, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ili kuonyesha hawa ni mitume wa Allah. Hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya lile jambo. Huyu amefanya hivi kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusema mimi nafanya hivyo kisi pia nasema kwa idhini ya Allah, hata mimi pia naweza kufanya hivyo ikiwa ni kwa idhini ya Allah. Allah akitaka mtu yeyote aweza kufanya chochote, aweza kuruka, aweza kufanya nini. Lakini hili jambo Allah amemhusisha nalo mtume wake Isa alayhi salatu wassalam, amemhusisha nalo yeye ili iwe ni ushahidi juu ya utume wake. Kwa hiyo awafufua maiti kwa idhini ya Allah. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum, na ninakwambieni mnachokila na mnachoweka akiba katika nyumba zenu. Maana ukija wewe leo utakula hii na hii na hii, nenda nyumbani, ukifika nyumbani chakula nicho hicho. Yani Isa alayhi salatu wassalam Alikuwa akiwaambia kama mfano wake ni kama Yusuf alayhi salatu wassalam, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Yusuf alayhi salam pia ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya chakula kijaja, leo mtakula chakula fulani, Allah yomjuza. Ikija chakula ni kile kile alichokitaja. Kwa hili pia Isa alikuwa nalo. Inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Kisha akamwambia hakika katika hayo ipo ishara kwenu ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Haya miujiza yote yaonyesha kuwa Isa alayhi salatu wassalam ni mkweli katika yale aliyokuja nayo. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم, na ninasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Sababu Isa alibashiriwa pia kuwa atakuja, kwa kuja kwake kusadikisha yale maneno yaliyo katika Taurati, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake kusadikisha maneno yaliyokuwa katika vitabu vilivyopita, kuwa huyu ni mtume wa Allah atakuja, kuonyesha kuwa yale maneno yaliyozungumzwa kule ni ya haki na kweli. Na ili ni kuhalalishieni baadhi ya yale mlioharamishiwa. So kuna mambo ambayo yaliharamishiwa kwa uovu waliokuwa nao Banu Israili, akaja Isa alayhi salatu wasalam ikafutwa ile hukumu ya ule uharamu wa vile vitu. Wajitukum biayatin min rabbikum, na nimekujieni na aya kutoka kwa Mola wenu, kwa miujiza ya wazi kutoka kwa Mola wenu. Fattaqullaha wa ati'un, kwa hivyo mcheni Allah na mnitii mimi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wangu ni Mola wenu, basi muabuduni, muabuduni yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Haya ni muujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika suratu Ali Imran. Na Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa miujiza haya akataja katika suratul Maida. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, na pale Allah atakaposema, na jumhur almufassirin ni kuwa haya maneno ataambiwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Isa alayhi salam, إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس. Na pale Allah atakaposema, ewe Isa ibn Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokutia nguvu kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani. Kuanzia ukiwa mtoto mdogo ulizungumza katika neema Allah alizompa. Wa idh 'allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, nilivyokufunza kuandika na hikma na Taurat na Injil, kama ilivyotajwa katika sura Al Imran. Wa idh takhluqu min at-tayri min at-tin ka hay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhni yangu, kisha ukapuliza ikawa ni ndege kwa idhni yangu. Ule udongo ukageuka ukawa ndege kwa idhni ya Allah. Manasara wameondoa zote hizi biidhni biidhni, maana yeye mwenyewe alikuwa akifufua, yeye mwenyewe alikuwa akifanya hivi, mpaka wengine ndio wakamuita sasa yeye ndio nani? Ndiye Mungu haswa, muumba wa mbingu na ardhi. Na mpaka leo wapo wanaosema kuwa Isa, wamuita Jesus, ndio muumba aliyeumba. Subhanallah. Yani ukiangalia hii dini ya kinasara vile inavyogongana ajabu sana.
Muumba alafu akaketi kwenye tumbo la mamake siku alizokaa, kisha kuna siku mwasherehekea kuzaliwa kwake. Taib, kabla hajazaliwa alikuwa wapi? Muumba huyo. Mambo ya ajabu wallahi. Kuna maswali lau kama watajiuliza, hivi muumba kweli amuhitajia kiumbe wake, kiumbe chake chochote? Hahitaji. Taib, huyu Isa alayhi salatu wasalam mama yake hakumlea akiwa mdogo? Atakwambia yeye alimlea. Alimlea si maanisha yumuhitaji yule mtu. Sasa vipi atakuwa ni muumba kisha yumuhitaji kiumbe chake kimlee mpaka awe mkubwa? Alelewa bwana. Mungu huyo alelewa mpaka yeye mtoto mkubwa polepole. Akili bwana ya kuzaliwa huna. Lenda vipi hili? Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha hii neema, kisha akamwambia watubri'ul akmaha wal abrasa biidhni, na ulipowaponesha vipofu na wakoma kwa idhni yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, na nilipokukinga na wana wa Israeli ulipowajia kwa hoja zilizowazi, na wakasema waliokufuru miongoni mwao, haya si lolote ila ni uchawi mtupu, kama vile walivyoambiwa mitume wote waliopita. Isa alayhi salatu wassalam akaitwa mchawi kwa ile miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa. Allah subhanahu wa ta'ala mkumbusha tena sema, wa idh awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli, na nilipowafunulia wanafunzi wa Isa alayhi salatu wassalam kwamba waniamini mimi na mtume wangu, wakasemaje? Qalu amanna washhad bi annana muslimun, wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu, bi annana muslimun, sababu hii ndio dini ya mtume wote. Kwa hiyo kukata hapa tuweza kusema kuwa Isa alayhi salatu wassalam amepewa miujiza yafuatayo. Ya kwanza, kalamuhu fil mahdi, kwa alizungumza akiwa mtoto mchanga mdogo kabisa. Thaniyan, yakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri fayanfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah, alikuwa akitengeneza kwa udongo ndege, kisha akimpuliza kwa idhni ya Allah akigeuka ndege. Nyingine, wayubri'u al-akmaha wal-abras, alikuwa akiwaponya vipofu na walio na maradhi ya ngozi, baras, ile ngozi kuona yaanza kuwa nyeupe, mahitaji ni ukoma, sio maradhi, alikuwa akiponya kwa idhni ya Allah. Kisha alikuwa akihuisha maiti, ihyaul mauta, akihuisha maiti biidhnillah. Kadhalika al-ikhbaru bima yaakulun wama yadakhiruna fi buyutihim, akiwapa habari wa kile watakachokila au kile wanachokula nyumbani, majumbani mwao na kile wanachokiweka katika hazina zao, alikuwa akiwaambia alayhi salatu wassalam. Akaendelea kuishi na wao Isa alayhi salatu wassalam, na da'wa yake Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika hizi aya tulizosoma, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Na aliwaambia ya bani Israila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haya maneno aliyozungumza Isa alayhi salatu wassalam kuambia bani Israili kuwa hakika yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ni haramu juu yake yeye kuingia peponi na makazi yake ndani ya moto wa jahannam waliyadhu billah.
Na madhalim hawatapata wenye kuwanusuru. Kwa da'wa ya Isa alayhi salatu wassalam ilikuwa mfano wa da'wa ya mtume yote mwingine katika mitume wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza kulingania katika tauhid. Bali alikuwa akiamrisha mema na kukataza maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza namna alivyokuwa na hirs katika kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu, wasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, walilaaniwa waliokufuru miongoni mwa Banu Israil kwa ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hao ni kwa sababu waliasi na wakawa wanapindukia mipaka katika maasi mpaka akawalaani. Kwa alikuwa akiwaamrisha mema na kuwakataza maovu. Hii ilikuwa ni da'wa ya Isa alayhi salatu wassalam. Kuna tukio katika yale ambayo tunaita kuwa ni muujiza aliyopewa Isa alayhi salatu wassalam, ishara, ayat. Tukio lajulikana kama Qissatul Maida. Maida ni meza ya chakula. Na tukisema meza si lazima iwe ile meza kama hii, si lazima meza. Kile chakula kikiwekwa hata chini vile, kitandiko kiwekwa chini inaitwa maida tutani. Ni kama chakula kimewekwa juu ya meza. Kuna tukio lilitokea katika zama za Isa alayhi salatu wassalam ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja, bali sura nzima ikaitwa suratu Al-Maida, sababu tukio hilo lilitajwa katika hii sura. Wasema kuwa tarehe wasema kuwa Isa alayhi salam aliwaamrisha wafuasi wake wafunge saum, wakafunga mwezi mzima. Walipomaliza kufunga ikawa ni siku yao ya kusherehekea, kama vile sisi hufunga Ramadhani ikaja siku ya Eid. Kwa ilipofika ile siku ya kusherehekea, washamaliza ibada yao ya somo, wakaomba jambo la ajabu sana Banu Israili, wale wafuasi wa Isa wakaomba jambo la ajabu sana. Na tena hao waliomba ni wale ambao walikuwa karibu zaidi na yeye, wanaomnusuru, wale wabora kabisa katika wafuasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, idh qala alhawariyuna, wale wanafunzi na wafuasi wa karibu wa Isa alayhi salatu wasalam waliposema, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa bin Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan min as-sama', je, Mola wako anaweza kututeremshia chakula, meza ya chakula kutoka mbinguni? Aweza hilo? Swali gani? Mola wako aweza atuteremshie nini? Chakula kutoka mbinguni? Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Sasa swali gani muuliza? Muuliza swali gani? Au muomba jambo gani nyinyi? Akawaambia, mcheni Allah ikiwa nyinyi ni waumini. Muamini Allah yuwaweza kila kitu. Kwa nini mseme yuwaweza? Yuwaweza na. Qalu nuridu an na'kula minha, akamwambia Isa, sisi tunachokitaka ni kukila chakula hicho, tule katika hiyo meza ya chakula ikiteremshwa. Watatma'inna qulubuna, na nyoyo zetu zipate kutulizana, tuwe hatuna shaka kikweli kwa wewe nani ni mtume wa Allah. Kwa bado alikuwa mna wasiwasi, tuwe hatuna shaka kabisa kwa ni mtume. Yani tukikwambia sasa hii tuteremshie chakula hivi, mara tukiona hicho, sasa tutasema huyu hana shaka kabisa, huyu ni mtume kweli. Kwa nataka kuona sisi Tushakuamini, si hata hatuja kuamini, tushakuamini, lakini tunataka ile kutulizana zile nyoyo zetu zaidi. Wa na'lama an qad sadaqtana, na tujue kwamba umetuambia kweli na uliokuja nao ni ya kweli. Wanakuna alaiha min ashahidin, na tuwe miongoni mwa wanaoshuhudia hilo. Isa mwanzo alipoambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, ni kuwa awakumbusha kuwa haifai kwenu nyinyi kuomba kwa njia hii hili jambo. Haweza Mola wako wewe. Swali gani sasa? Swali kama ile alitakani. Wao wakawa wajitakasa. La, sisi hatukusudia kuwa Allah hawezi, tunajua yuwaweza, lakini malengo yetu nini? Nuridu an nakula minha, tutaka tule katika chakula hicho na meza hiyo ya chakula. Watatmainna qulubuna, na nyoyo zetu zipate kutulizana zaidi. Wana'lama an qad sadaqtana, na tujue kwamba wewe umetuambia kweli. Wanakuna alaiha min ashahidin. Waliposema maneno, Mara Isa akamwambia sawa, maadamu malengo yenu ni hayo, wacheni mimi nifanye nini? Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akakaa kando akaanza kuomba. Akaomba kwa unyenyekevu sana, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe hiyo meza. Lakini tizama maneno mawili mazuri aliyozungumza Isa katika dua yake. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, akasema Isa ibn Maryam, ewe Mola wetu, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana eidan liawwalina wa akhirina, ili kiwe ni sikukuu yetu, yani tusherehekee kwa ajili ya mwanzo wetu na wa mwisho wetu, watu wote wawe watafaidika, watasherehekea wale katika hicho chakula. Wa ayatan mink, na kiwe ni alama itokayo kwako, ni miujiza pia katika yale yanayotia nguvu zaidi kuwa mimi mmekuja na haki na ukweli. Warzuqna wa anta khairur raziqin, basi turuzuku kwani wewe ni mbora wenye kuruzuku. Akaomba hii dua. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu na kumwambia mtume wake, qala Allah inni munazziluha alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika mimi nitakuteremshieni chochote. Mtaka chakula tu, sio tukajua kuteremsha, si kitu kikubwa hicho mbele ya Allah, mimi nitawateremshia hicho, hakuna wasiwasi. Lakini kuna sharti, kabla sijateremsha waambie watu, kuna sharti gumu kidogo. Ikiwa watalikubali nitateremsha, wakilikataa hilo sharti basi bora kwao nisikiteremshe. Sharti gani hili? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, faman yakfur ba'du minkum, lakini yoyote katika nyinyi atakayekufuru baada ya hii meza kushukishwa, bado akawa takataka tu, na hii tufanyie hivi tufanyie hivi, yani hajaridhika baada ya hii meza kushukishwa, fa inni u'adhibuhu adhaban, basi ajue hakika mimi nitampa adhabu mtu huyo. La u'adhibuhu ahadan min alalamin, nitamuadhibu adhabu ambayo sitampa yoyote katika ulimwengu adhabu kali kama hiyo. Ikiwa uko tayari mimi niteremshe meza. Mwambie jamani, sikilizeni, Mola wenu awaambia meza ataiteremsha kwa sharti. Ukiteleza tu ukakufuru baada ya hapa, ujue ile adhabu utakayoadhibiwa hajaadhibiwa yoyote katika ulimwengu adhabu kama hiyo. Wale mabwana waliposikia hili neno kuwa kuna adhabu kali kwa mwenye kukufuru baada ya chakula kuteremshwa, hapa wakakhtalifiana wanaovyuoni, je, ile meza ilishukishwa au la? Al-Hasan al-Basri Rahimahullah ta'ala, kama ilivyo katika tafsiri at-Tabari, asema innal maidata lam tanzil, kile chakula hakikushukishwa. وذلك أنهم قالوا بعد هذا التهديد الذي جاءهم من الله تعالى لا حاجة لنا بهذه المائدة وخافوا. Sababu waliposikia maneno kutaadhibiwa, hatuna haja na chakula hicho, wacha tu, wakaogopa. Na wengi katika wanaovioni wakasema tu la, bali kiliteremshwa kile chakula. Kile chakula kiliteremshwa kwa ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari amesema inni munazziluha alaykum, kwa hiyo tayari mimi nakuteremshieni hicho chakula, ai chateremshwa. Lakini mjue atakayekufuru baada ya hapa adhabu yake ni hii. Lakini jambo la ajabu, pamoja na kuwa hili tukio ni tukio kubwa sana, jamaa namna walivyoibadilisha Taurat na Injili, halikutajwa hili tukio. Ni tukio hawakulitaja katika Taurat ambayo iko sasa na Injili, tukio hili halikutajwa. Lakini hili ni tukio kubwa ambalo lilitokea wakati wa Isa alayhi salatu wassalam. Haya ni baadhi ya miujiza ambayo yalitokea wakati wa Isa alayhi salatu wassalam. Kinachofuata ni Banu Israili, hata baada ya kujiliwa na ishara hizi za wazi wazi, pia wakatokea waliomkanusha Isa alayhi salatu wassalam, mpaka kufikia kutaka kumuua Isa alayhi salatu wassalam. Wakapanga muamara, wakapanga njama ya kumuua Isa alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelizungumza katika kitabu chake, na namna walivyompangia kumuua Isa alayhi salatu wassalam na uovu waliokuwa nao Mayahudi, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Isa alayhi salatu wassalam. Kwa kweli Qur'an si kitabu cha visa, maana au afwan, si kitabu cha tarehe kueleza tarehe ilikuwa hivi, mambo ya ndani kabisa. Yazungumza kwa ujumla yale yaliyojiri. Kwa kuzungumzia kuwa nani aliyepanga, walipanga vipi, wakaja vipi, wakaja saa ngapi, wakati gani, haya hutayaona katika Qur'an. So, Qur'an si kitabu cha tarehe. Lakini tutarejea pengine katika baadhi ya masadir tueleze yale wanaoeleza watu wa tarehe, ilikuwaje mpaka wakapanga kumuua Isa. Lazima kutakuwa na sababu zilizowapelekea huko, kama vile kwa nini walimuua Zakaria, kwa nini walimuua Yahya. Hilo ukiangalia halikutajwa katika Qur'an in details, kwa kilitokea hivi, wakamshika, wakamuua, kwa sababu ni hii, halikutajwa. Lakini watu wa tarehe wataja ni vipi ilipotokea. Allah ndiye anayejua zaidi kwa undani, lakini sisi tutasoma baadhi ya maneno aliyotaja wanaovioni katika tarehe kuwa ilikuwaje kuwaje mpaka wakaamua kumuua Isa alayhi salam, kisha kulitokea nini katika hali ya kumu, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimnyanyua na kumuondoa mtume wake Isa alayhi salatu wassalam ili wasiweze kumpata Banu Israili. Hayo insha Allah taala na mengineo tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.